Carefully. Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu kuwa treated equally before the law.
Sawa.
Nam, basi leo studio tunaye mgeni kutoka kule Italy ambapo tumefanya mawasiliano naye tena kwa njia ya mtandao na yeye mtaweza kumsikia. Basi moja kwa moja nije kwenye maoni yenu ndugu zetu ambao mnatutazama na kutufuatilia, alafu kisha tutawapeleka moja kwa moja katika lile jiji la Milan pale nchini Italy. Lakini mbele yako ni Bwana Sadik Mtenga, naye alitoa maoni kama ifuatavyo. Kama kuna jambo kama hili ambalo linafanyika na serikali ya Denmark inafahamu, ni njema kumhoji balozi wa Denmark hapa Tanzania atueleze wana mpango gani na nchi yetu kumpa nafasi raia wa kawaida. Na mna maoni kutoka kwa ndugu Matias Seti, na yeye ametuma ujumbe wake akisema ya kwamba hizi asasi ni mbinu za kutufanya tuendelee kuwa maskini. Na mama, baada ya kuyasoma maoni hayo, sasa tumkaribishe ndugu yetu kutoka kule Italy na kundi hili la Wabongo Ughaibuni, na yeye akitoa maoni yake kuhusiana na kipindi hiki tunapoelekea katika uchaguzi. Tafadhali mtegee sikio.
Naam, karibu tena Wabongo Ughaibuni katika kupata habari na mwenendo wa uchaguzi, hasa katika uchambuzi unaochambua wagombea kiti cha urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka 2020. Katika makala haya ambayo yameandikwa na Dr. Yahya Msangi, yana kichwa cha habari kinachosema wapinga udini, ugaidi na ushoga wataamua matokeo tarehe 28 Oktoba 2020. Yaani kwamba watu wa Tanzania ambao wanajielewa, ambao wanapinga masuala ya udini, ugaidi na ushoga ndio watakaoamua matokeo tarehe 28 Oktoba 2020. Nadhani hapo imekwisha eleweka. Dr. Yahya Msangi anasema, anaanza kwa kusema kwamba ukiwa mgombea haswa uchaguzi mkuu unapaswa kupima kauli na hoja unazitoa kulingana na jamii husika. Hoja inaweza kuwa na mashiko kwa Wachaga lakini ikawa upuuzi kwa Wapare. Yahya Msangi anasema hali kadhalika hoja inaweza kuwa na mashiko Ulaya na Marekani, lakini ukipeleka Afrika ukajizuilia balaa. Nakumbuka mwaka 1996 kulizuka hoja nchini Ireland kuhusu kitambaa cha hedhi. Baadhi ya watu walidai kina baba wahusishwe katika kuhifadhi kitambaa hicho kishatumika, yaani siwe jukumu la mama peke yake kutafuta sehemu ya kukitupa baada ya matumizi. Mjadala ukashika kasi, lakini hebu fikiria hoja hii ingeletwa Pemba au Tanzania kwa ujumla. Sasa kuna wanasiasa wetu wamekosa weledi wa kuangalia hoja ipi ina mashiko katika jamii ya Kitanzania na hata ya nje ya Tanzania. Nitatoa mifano michache, amesema Dr. Yahya Msangi. Anasema mfano wake wa kwanza ni kuanzia ndugu yetu Sheikh Ponda. Jamii ya Kitanzania ni jamii imejitahidi kukaa bila udini kwenye masuala yanayohusu watu na imani zao. Ni kosa kubwa kwa mwanasiasa kutumia imani moja kutafuta kukubalika na wa imani zote. Kwa tangazo la Sheikh Ponda, hakika hata kura chache walizokuwa nazo zimetoweka nyingi mno. Ukitazama nje, vyombo vya habari vinahoji kulikoni. Ponda ni mtu anayeaminika kujihusisha na mauaji ya Rufiji na Uamsho. Kwa maana nyingine, kimataifa Ponda amewekewa alama ya ugaidi. Unaweza ujifanye ulioni hili, lakini ukweli ndio huo. Mgombea ambaye anadai dunia inafuatilia uchaguzi wa Tanzania ameshindwa kuona anavyojichafua mbele ya hiyo dunia. Hiyo dunia ndio iko vita dhidi ya ugaidi, war against terrorism. Mgombea anakumbatia mwenye sifa ya ugaidi. Kweli dunia inafuatilia. Atajua hili atakaposhindwa, ajidai kuiomba dunia imsaidie. Jambo la pili ambalo analichambua Dr. Yahya Msangi ni kuhusiana na masuala ya ushoga. Anasema hakika jamii ya Kitanzania haijakubali ushoga. Hata ukiutetea vipi, jamii bado haikubali. Unaweza kudai katiba inalinda faragha, wako wengi, wana haki kama wengine, au nchi imesaini mikataba ya kimataifa na kadhalika. Kila unapoutetea ushoga ndivyo unavyozidi kujitenga na sehemu kubwa ya jamii.
Jamii haijui cha katiba au mikataba ya kimataifa. Jamii haitaki ushoga basi. Lakini ndani ya jamii kuna wanaojua nini kinalindwa na katiba na nini hakilindwi na katiba. Wanaoelewa wanapaswa kuifahamisha jamii nchi yao haijawahi kusaini mkataba wowote wa kuruhusu ushoga, na wala hakuna popote katiba inatamka ushoga ni ruhusa kwa kivuli cha faragha. Hakuna mkataba wowote wa kimataifa ambao nchi yao imeridhia unaotaka tu halalishe ushoga. Lissu na Fatuma wanadai nchi imesaini mikataba ya watu wote kuwa treated equally, lakini hawajui vizuri hii mikataba. Hawana tofauti na wananchi wa kawaida. Kwanza, wakati mikataba hii inaridhiwa hakukuwa na haya mawazo ya ushoga. Hakuna aliyejumuisha mashoga kama sehemu ya watu. La pili ambalo Fatuma na Lissu hawajui au wameficha ni kuwa nchi ikiridhia mkataba wa kimataifa inatakiwa ifanye kitu kinaitwa domestication, kutafsiri huo mkataba kwenye sheria za nchi, tena kulingana na utamaduni, mila, taratibu na taratibu zake. Nchi isipofanya hiyo domestication ya vipengele vya mkataba itakuwa bado haihesabiki inatekeleza mkataba. Tatu, sio kweli kuwa nchi ikiridhia mkataba basi unautekeleza kama ulivyo. Kimataifa, nchi inaruhusiwa kuacha kutekeleza baadhi ya matakwa ya mkataba na hutakiwa kuonyesha ni vipengele vipi katika mkataba havitatekelezeka. Nchi hailazimishwi kutekeleza isichotaka. Mifano iko mingi. Mfano, Marekani iliridhia mkataba kuhusu uhalifu wa kimataifa, lakini imesema haitatekeleza baadhi ya vipengele vinavyohusu umiliki wa silaha. Kwa hiyo nchi kusaini mkataba haimaanishi itautekeleza wote kama ulivyo. Inaweza ikaweka waiver, ikasema naridhia mkataba lakini hiki na hiki sitatekeleza. Kina Lissu na Fatuma aidha mbumbumbu mzungu wa reli au ni waongo. Zungumzia masuala haya. Kwa kweli hao wananchi ndio watakaoamua hatima ya nchi yao, kwa sababu aidha nchi yao ijikite katika masuala ambayo hayamo katika tamaduni zao au iendelee mbele kuheshimu katiba ya nchi.
Na kufikia hapo basi tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Basi ndugu yangu, popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, maana kwa kusubscribe kwako unatupa sisi moyo wa kuweza kufanya kazi hii kwa uzuri na kwa uimara zaidi, maana tunajua ya kwamba wapo wanaotuunga mkono. Asanteni sana. Simon Mzwana kutoka TanAfrica TV.